Wa kila wizara kukutana na wanahabari na kuelezea mafanikio ya wizara hizo juu ya siku 100 za Dr. Mwinyi hapa visiwani Zanzibar. Leo hii waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ameelezea machache juu ya mafanikio ya wizara hiyo, huku akitoa wito kwa wale wanaoishi maeneo yanayokaliwa na maji hasa kipindi hichi cha mvua kali za masika zinazoendelea kuhama haraka ili kuepukana na changamoto zinazoweza kutokezea, kama hapa anapoanza kuongea.
Na maeneo mengi sasa hivi ya mjini tayari maji yameanza kuchukua njia yake na wananchi wanaishi kwa salama. Lakini hii ipo zaidi kwa upande wa mkoa wa mjini na Magharibi. Je, kwa upande mwingine tunafanya nini? Sasa hivi tuna utaratibu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kuna maeneo mengine ambayo hayapiti barabara lakini yanafurika maji na wananchi wanapata athari. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutafute yale maeneo ambayo ni hatarishi, twende tukayafanyie kazi. Moja katika eneo ambalo tulilofanyia kazi, eneo la Ziwa Maboga. Nadhani nyote ni mashahidi, waandishi wa habari, kila mvua za masika tunachukua kamera zetu tunaelekea Ziwa Maboga kwenda kuwamulika wale watu ambao waliozama nyumba zao ndani ya maji. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tayari kuna nyumba karibu 461, 421 tayari tumeshazifanyia tathmini, na nyumba zile zote tutazivunja na wale wananchi tutawalipa fidia ili waondoke katika maeneo yale, maeneo yale yabakie salama. Lakini sio kuvunja tu zile nyumba. Nyumba tutazivunja, lakini tutazivunja baada ya kuwalipa fidia. Na kama utaratibu wetu wa serikali, sisi hatutovunja nyumba ya mtu. Tukishamlipa pesa tunamwambia aondoe nyumba yake. Anaondoa matofali yake, anachukua bati zake, milango yake, kila kitu anabeba mwenyewe. Sisi hatubakishie lile eneo, kwa sababu pale tuna mradi mkubwa wa kulitengeneza lile bwawa liwe bwawa la kisasa kabisa. Sasa hivi ukienda pale, taka yanatupwa, mapempas yanatupwa, yani kila mtu mwenye uchafu wake anakwenda kutupa kwenye lile ziwa. Unajua utamaduni wetu wa Zanzibari tunashindwa kujali afya zetu wakati mwingine, na pia huwa tunasababisha maradhi. Kwa hiyo sasa hivi tayari wananchi wameshaanza kufanya hizo tathmini na utaratibu wa malipo nadhani mchakato kama haujaanza basi muda wote utaanza ili wananchi waweze kutupisha pale. Kwa hiyo kupitia taarifa yetu hii tunatoa wito kwa wananchi wa Ziwa Maboga wajiandae kwa ajili ya kuhama, kwa sababu tukishamlipa mtu hatutaki kurejea makosa ya nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tunawaondoa watu, mfano kama Sebleni, hata kule Mpendae kule tunawalipa watu fidia, alafu baadaye jua likija wanarudi mule mule. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunataka tukishamlipa mtu fidia nyumba yake aiondoe. Ameshindwa kuiondoa, basi tutakwenda kuiondoa sisi, kwa sababu tukiacha yale maboma watu watarudi tena au kuuziana tena viwanja. Kwa hiyo hiyo ni moja katika kazi ambayo tumeifanya kwa upande wa Ziwa Maboga. Lakini upande wa pili pale Kibonde Mzungu, nadhani Kibonde Mzungu pale kabla kujengwa lile daraja lile kila ilivyokuwa inanyesha mvua kubwa za masika tulikuwa tunaona namna gani mafuriko pale, mpaka watu washawahi kufariki pale wakati wanavuka ule mto pale. Kwa hiyo serikali yetu kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais aliwahi kuitwa pale na wananchi wa Kibonde Mzungu, wakenda wakapeleka malalamiko yao. Baadaye Mheshimiwa Rais akatupa agizo kwamba eneo lile pamoja kwamba tayari imeshajengwa ile daraja kubwa ambayo maarufu tunaita daraja ya Dr. Shein, lakini yale maji yanotokea Dunga, Mwera huko na maeneo mengine yote yanakuja pale Kibonde Mzungu, wananchi wanapata ghariki ya mafuriko. Kwa hiyo tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, tayari pale tumekwenda tumefanya mradi mkubwa, tumetengeneza mtaro wa maji ya yote ya mvua yale na maji yale, kwa sababu eneo lile ni eneo hatarishi, na bado tunaendelea kutoa wito kupitia taarifa hii Maeneo ya pale wananchi wahame, watafute maeneo salama, kwa sababu yale maji yote yanayotoka huko yakishafika pale pale kuna majangamizi, na sisi ile mtaro wetu ule au msingi wetu tumeuelekeza ndani ya lile jangamizi. Maji yote ambayo yanafurika kule kama bahari yote yanaishia ndani ya majangamizi. Huko chini hatujui kwa kweli yanakwenda wapi. Tumewapa kazi watu wa jiolojia waje watusaidie kufanya utafiti yale maji pale yakishaingia kule chini yanaelekea wapi. Kwa hiyo pale vile vile tumejenga ule msingi, na sasa hivi kwa kweli ukiacha ile mvua ikishika kasi sana maji yanaendelea kufloat, yanafurika, lakini ndani ya muda mfupi maji yote yanakuwa yameondoka na wananchi wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo na ingawa kuna changamoto moja tumeanza kuiona, sisi tulipokwenda wakati wa mafuriko tuliwaambia wananchi haya ni maeneo hatarishi, msijenge. Lakini kwa kuwa tumejenga ule mtaro tayari na mvua zikinyesha maji hayaingii, tayari kuna nyumba sasa hivi zimeshaongezeka. Sasa watu wetu kwa kweli wanakuwa wanatusumbua sana kwamba sisi tunakwenda tunaonea huruma, amepata majanga, lakini vile vile tukishatoa huduma, tukisharejesha ile hali, wanarudi tena wanaendelea kujenga. Kwa hiyo kila siku tunakuwa tunarudia umo kwa umo.
Ripoti kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.